Mtazamaji wa kipindi cha Golf Update, tukiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Hapa kinachoendelea ni zoezi zima la kumwaga marehemu ambaye alikuwa ni mchezaji msaidizi katika klabu ya gofu ya Lugalo, na tumeona makedi wengi wamejitokeza kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, pamoja na mkuu wa makedi ama kedi master, pamoja na wachezaji wasaidizi, wachezaji mbalimbali, baadhi ya wachezaji kutoka katika klabu ya gofu ya Lugalo. Kwa hiyo kila kinachoendelea hapa, endelea kufuatilia kipindi cha Golf Update.
Members wa Golf Club wakuja kushirikiana na sisi na kutufanyia ushirikiano wa kutosha. Tunashukuru sana, sina zaidi ya kusema, zaidi ya kutoa shukrani tu, asanteni.
Asanteni sana.
Majina kamili naitwa Gerard Gadiel. Tumesikitishwa na mwenzetu, Kedi mwenzetu ametutoka. Tumekuja kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Haina budi kumwombea aende salama, na sisi vile vile tunamwombea safari yake njema. Nashukuru.
Naitwa Andrew Andreas Jaka, ni Kedimaster katika uwanja wa Lugalo Golf Club. Napenda kwanza kusikitika kutokana na kifo cha tuseme kedi wangu Ibrahim kilichotokea juzi. Ni pigo kubwa kwangu mimi na makedi wote pale Lugalo pamoja na wachezaji wote. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake kwa amani na apumzishe milele huko ampokeapo.
Kwa jina la Ramadhani Hassani, ni kedi na mfanyakazi wa Lugalo Golf Club. Leo hii ni siku yetu ya huzuni kabisa ya kipenzi chetu, mpendwa wetu, rafiki yetu, mtu ambaye tulikuwa tunaishi naye karibu, Ibrahim ametutoka. Tuko hapa kumsindikiza katika safari yake ya mwisho, na pia watu wote hapa tuliokuwa hapa tuna majonzi. Ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki kigumu, na tuwe tuna subira, tuna familia pia iwe na subira. Cha kumalizia tu kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Okay, mtazamaji, haya ni baadhi ya matukio yaliyotokea hapa katika hospitali ya Muhimbili, na tayari mwili wa marehemu umeshaanza safari yake kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mkoani Lindi kwa ajili ya ratiba nzima ya mazishi. Ulikuwa nami Vicky kutokea Medani TV.
Golf Tanzania.